بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام، باب كتاب الصلاة، كتاب الصلاة، باب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, ma sallaitu waraa imamin qat. Tunaanzia hapo eh? Naam. An Abi Qilaba, nabda min hina. Ma sallaitu waraa imamin qat, sijawahi kuswali nyuma ya imamu yoyote tangu muda huo mpaka kusema kwangu leo. Akhaffa salatan, aliyemwepesi zaidi kwa sala. Akhaffa salatan, aliyemwepesi zaidi kwa sala. Wala atamma salatan, wala aliyemtimilifu zaidi wa sala min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuliko mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik anasema mimi sijawahi kuswali nyuma ya imamu yoyote tangu hapo zamani mpaka hii leo, imamu mwenye swala nyepesi na iliyotimia kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila shaka lazima itakuwa namna hiyo, kwa sababu huwa rasulullah ila an-nasi kafa. Wa an Abi Qilaba Abdullah ibn Zaid al-Jarmi al-Basri rahimahullah ta'ala qala, imepokewa kutoka kwa Abu Qilaba Abdullah ibn Zaid bin Amr al-Jarmi, inasoma kwa fatha ya jimu, al-Jarmi al-Basri rahimahullah ta'ala, huwa thiqatun min afadhili salih at-tabi'in, ni mtu thiqa katika mabwana wakubwa walio bora katika tabi'in. Bwana alikuwa amepewa kazi, amechaguliwa awe kadhi, akakataa ukadhi, akakimbia, akaenda akafia Sham huko mwaka 104 au 107. Alipoambiwa sisi tutakuchagua wewe uwe kadhi, akaona hili ni balaa hili, kwa akakimbia akaenda zake Sham, akafa huko mwaka 107 au 104. Anasema Abu Qilaba Al-Jarmi rahimahullahu ta'ala, jaana Malik ibn al-Huwairith, alitujia sisi Malik ibn Huwairith al-Laythi radhiyallahu anhu, fi masjidina hadha, katika msikiti wetu huu, msikiti wa Basra, kwa sababu Abu Qilaba ni mtu wa Basra. Anasema fi masjidina hadha, katika msikiti wetu huu, msikiti wa Basra. Faqal, akasema Malik ibn al-Huwairith, Inni la usalli bikum, hakika mimi nitawaswalisha nyinyi. Inni la usalli bikum, ikiwa salla bi, ikifanywa taadi ya kwa ba, kwa maana amewaswalisha. Ukisema sallaitu bihim, kwa maana nimewaswalisha. Lakini sallaitu alaihim, nimewaswalia. Kwa hiyo alba inamaanisha kwamba yeye amekuwa imamu. Kwa hiyo ndio sema inni, hakika mimi, la usalli bikum, nitawaswalisha nyinyi. Wama uridu sala, na sikusudii kuswali mujarradi wa swala, yani sikusudii mujarradi wa swala. Wama uridu sala, na sikusudii kuswali tu. Anakusudia nini? Usalli kaifa raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yusalli, nitaswali ili kuonyesha namna gani nimemuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akiswali. Nataka niwaonyeshe swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio sababu ya kutaka kuswali, kuwaswalisha nyinyi, niwaonyeshe swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa njia ya riaa, nataka kuwaonyesha watu amali yake, la, ni kwa njia ya taalimu. Nataka kuwafundisha waijue swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine alikuwa akifanya hivyo, anaswali juu ya mimbar. Hadithi ile sallu kama raaitumuni usalli, asili yake aliswali kwenye mimbari mtume sallallahu alaihi wasallam, ili awaonyeshe Waislamu waliokuwa pale namna swala inavyoswaliwa kwa vitendo. Kwa hiyo kuwaonyesha watu kwa lengo la taalimu, kuwafunza, haitaingia katika mlango wa riaa. Riaa ni kufanya amali kwa ajili ya kukusudia asiyekuwa Allah. Sasa anasema qultu li Abi Qilaba, nikamwambia Abu Qilaba. Qultu li Abi Qilaba. Sasa hapa hakutajwa huyo aliyesema qultu, lakini mwanafunzi wake al-Imamu Ayyub As-Sakhtiyani, Ayyub As-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala, ambaye ndiye mpokezi wa hadithi hii, ameipokea kutoka kwa Abu Qilaba. Yeye ndo anasema faqultu li Abi Qilaba, nikasema kumwambia Abu Qilaba, nikamuuliza yani. Anasema maneno hayo ni nani? Ayyub ibn Abi Tamimata As-Sakhtiyani. Ayyub ibn Abi Tamimata As-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala, imam min a'immati ahli sunna, ambaye ni mwanafunzi wa Abu Qilaba Al-Jarmi. Sasa mimi nikamuuliza Abu Qilaba, kaifa kana yusalli, vipi alikuwa anasali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qal mithla salati, qala, akasema mithla salati shaykhina hadha, alikuwa akiswali mfano wa sala ya mzee wetu huyu. Pia hakutajwa hapo, lakini atataja, atafafanua hapo mwisho. Alikuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wa swala ya mzee wetu huyu. Wa kana yajlisu idha rafa'a ra'sahu min as-sujud, na alikuwa anakaa. Jumla hii inasemekana ni maneno ya Ayyub ibn Abi Tamimata As-Sakhtiyani, anaeleza kutoka kwa Abu Qilaba kwamba sasa alikuwa anakaa idha rafa'a ra'sahu, anaponyanyua kichwa chake, min as-sujud, kutoka kwenye sijda, kabla an yanhadha min fi rak'ati al-ula, kabla ya kusimama katika rakaa ya kwanza, yani akisujudu, afwan, kabla an yanhadha, kabla ya kusimama, fi rak'ati al-ula, katika rakaa ya kwanza. Yani anapokuwa katika rakaa ya kwanza ameshasujudu sijida mbili, ameshasujudu sijida ya kwanza, ya pili, atakunyanyuka anatulia kidogo, alafu ndo ananyanyuka. Kwa hiyo ilikuwa ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanya hivyo.
Kwa hiyo huyu mzee mtu mzima huyu alikuwa idha arada an-nuhudh, anapotaka kunyanyuka mina sujudi ila alqiyam, kutoka kwenye sijida kwenda kwenye kisimamo cha raka ya pili ile, alikuwa anakaa kabla an yanhadha, anakaa kabla ya kunyanyuka. Sasa anasema arada bi shaykhihim Aba Buraid, amemkusudia huyo shekhe wao ni Abu Buraid Amr ibn Salamata al-Jarmi, ambaye ni Amri ibn Salama al-Jarmi. Arada bi shaykhihim Aba Buraid Amr ibn Salamata al-Jarmiyya, wa yuqalu Abu Yazid, anaitwa pia Abu Yazid. Alikuwa ni mtu mzima katika wakati huo. Wa huwa alladhi kana yaumu qaumahu fi ahdi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa akiwaswalisha jamaa zake katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 6 au miaka 7, kwa sababu alikuwa ndio aktharuhum Qur'ana. Yani katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mtoto mdogo, kitoto kidogo cha miaka 6 7 hivi, lakini alikuwa anajua Qur'ani kuliko wenzake wote, kuliko watu wote walikuwa pale. Wale wakawa wanamtanguliza, wanamfanya ndio imamu wao. Kwa tangu wakati huo mpaka wakina Abu Qilaba wakaja wakamdiriki, na kina Ayyub bin Abi Tamim as-Sakhtiyani, muda mrefu kashakuwa mtu mzima sasa. Kwa hiyo Abu Qilaba al-Jarmi anaeleza kwamba swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kama anavyoswali huyu mzee. Mzee mwenyewe anamkusudia Abu Buraid au Abu Yazid Amr ibn Salamata al-Jarmi. Na ni kawaida kama tumepita hapo nyuma, tumeona baadhi ya ahadith, baadhi ya masahaba walikuwa wanajitahidi sana kuwaswalisha watu namna alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma hadithi ya Ali bin Abi Talib, pia iko hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya masahaba wengine wakiwaonyesha watu namna ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na masahaba walikuwa wakipatiliza sana swala la swala. Hata Anas bin Malik alifika siku moja mahali akawaambia watu, mimi sioni katika yale ambayo yalikuwa akifanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lolote isipokuwa imebaki hii swala, na hii swala pia mwisho tofauti. Kwa maana kwamba watu hawajifunzi swala, watu wengi tangu zamani. Na katika ibada hizi ibada nne za wajib za ambazo ni arkani za Uislamu, baada ya shahada hizi nguzo nne, hakuna nguzo swala kitu kigumu kama swala katika upande wa taaluma yake. Ina mambo mengi marefu kinyume na ibadati nyinginezo, sio zaka, sio saum, sio haji, zote hizi ni sahali kwa upande wa taaluma yake. Swala ni ndefu, na ndio maana katika vitabu vya hadithi na vitabu vya fiqhi utaona swala imezungumzwa kwa urefu na kuna mambo mengi, na kila siku kuna mambo mageni ambayo yanawadhihirikia watu. Lakini ukitaka swala ya sawasawa, jitahidi sana kujifunza swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vitabu kama hivi ndivyo vinavyoeleza. Ana Abdullah bin Malik bin Buhainata rahimahullahu ta'ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abdullah bin Malik bin Buhaina alikuwa katika masahaba, sio? Abdullah ibn Malik ibn Jundub al-Azdi ndio jina lake, na Buhaina ni jina la mama yake, Buhaina bintu al-Harith bin Abd al-Muttalib, ni katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha salla, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anaposwali, faraja baina yadayhi, anatanua kati ya mikono yake, anaitanua mikono yake, hatta yabdu bayadhu ibtaihi, mpaka unadhihiri weupe wa makwapa yake. Hatta yabdua bayadha ibtaihi, mpaka unadhihiri weupe wa makwapa yake. Na hivyo ndivyo inavyofundishwa ukiona kwenye vitabu vya fiqh kwamba kwa wanaume Wakati wa kurukuu au wakati wa kusujudu hawaruhusiwi kujikunyata, kukusanya mikono yake na mapaja yake na tumbo lake mahali pamoja. Hayo ni kwa ajili ya wanawake. Ama mwanamume atajitanua maadamu nafasi ipo na maadamu hata muudhi mwingine anayeswali jirani na yeye. Kama swala ni ya jamaa na watu wameshikana, basi utajitanua kwa kadri ya nafasi yako ulionayo. Usije ukakimbilia kutekeleza sunna alafu ukafanya jambo la haramu la idha'u nas katika swala, ikawa jitanua wewe wawabana wenzako. Na fiqhi hii inakosekana pia kwa watu wengi. Mtu anaweza kufanya saa kukimbilia kutekeleza ibada au jambo la sunna, lakini katika kutekeleza kwake sunna akafanya jambo la haramu, kwa sababu fiqhi yake ni ndogo. Na haya yanatokea kwa mfano katika Al-Kaaba kwenye Hajarul Aswad. Ni sunna kulibusu Hajarul Aswad, kishindikana basi ulishike, ni sunna, lakini idha'u nnas ni haram. Sasa utaona mtu anapigana kabisa, anaminyana na jasho la mwagika, anasukuma watu, akampiga kisukusuku, lakini atakasogea akabusu Hajarul Aswad, ili akitoka pale akajisifu, nimelibusu bwana. Maana kama tafuta fadhila, fadhila zitafutwa hivyo. Sasa hii inaonyesha fiqh ilivyokuwa ndogo. Wewe ukishamwona mtu aminyana mahali kama pale, jasho la mwagika kweli kweli na asukuma watu, unajua ile fiqh yake ndogo. Hajasoma fiqh au kasoma lakini haijamnufaisha. Kwa hivyo hivyo katika swala kuna mambo kama hayo. Ni sunna kweli kujitanua kwa mwanamume, lakini sasa usiwaudhi watu. Ana Abi Maslama Sa'id bin Yazid rahimahullahu ta'ala qala, imepokewa kutoka kwa Abu Maslama Sa'id bin Yazid rahimahullahu ta'ala qala, sa'altu Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, akana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fi na'alayhi, je, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anaswali na viatu vyake? Qala na'am, akasema ndiyo. Abu Salama Sa'id bin Yazid anamuuliza Anas bin Malik, yeye hakumuona mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Salama Sa'id, lakini Anas bin Malik kwa kuwa ni sahaba alimuona mtume sallallahu alayhi wasallam na ni mtumishi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akamuuliza swali hili, hivi kweli mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali na viatu? Aljawab naam. Hii hadithi inatufundisha namna as-salaf as-salih rahimahumullah ta'ala, namna walivyokuwa na hirsi katika kutafuta ilmu. Lakini pia hadithi inatufundisha kufaa ni jaiz, masala ya jawaz, sunna au jawaz, ni sunna au jaiz? Jaiz, ni jaiz kuswali na viatu, lakini kwa sharti kusiwe na najisi kama zinavyofahamisha hadithi nyingine. Ni jambo mubah, lakini pia huchungwa masalih na mafasid, huchungwa masalih na mafasid katika hili. Umefahamu? Suala ni katika aljawaz inda amni alfitna, wakati wa kusalimika na fitna. Watu wengine wao hawaelewi. Sasa utakwenda na viatu vyako umevichukua sasa hivi dukani vipya kabisa, ukivaa mguuni, ukisimama katika safu utapigwa bakora, kwa sababu una adabu. Una adabu vipi? Kwa sababu unawaletea watu jambo ambalo hawana elimu nalo. Utatajiwa aya hapo. Alipoambiwaje Musa, innaka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Nakumbuka siku moja tuko Yaman, pale Yaman Dammaj ndio msikiti peke yake ambao watu huswali na viatu, watu wengine na viatu vyao wakaswali, si mtu mmoja, karibu msikiti mzima watu na viatu, hakuna kuacha viatu nje, safisha viatu vyako waingia.
Sasa kuna bwana mmoja mgeni alikuja, ile jambo akalishangaa sana. Yeye ni mwanafunzi amekuja mpya mgeni, na pale pana mashekhe, pana walimu, na shekhe mwenyewe pia yuko, Sheikh Muqbil rahimahullah. Lakini limshinda jambo, simama mbele ashika maiki, ya jamaa, ايش hadha? Kaanza kugomba, mambo gani haya? Kataja aya kama basi ajlis خلاص tosha. Lakini mtu kama huyo hachukui hata wiki, na yeye kashaelewa na ataswali na viatu. Kwa hiyo ni kawaida mtu anapokuwa amepatwa na jambo ambalo katika nafsi yake shamkalia kwamba hili ni makosa. Sasa usitake kulazimisha vitu, maanake ni jaiz, sio kwamba ni wajibu au ni sunna muakkada kadha, ni jambo jaiz. Sasa usitake kuonyesha kwamba wewe una fiqh kubwa. Kwa hiyo vitu kama hivi utakao uviangalie. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم ameswali kuonyesha kwamba ni jaiz, hakuna makatazo katika sheria ikiwa sahibu sharia na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameswali na viatu vyake, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake alikuwa akiswali chini, ni tope hasa, watu waswali mvua ikinyesha matope, ameswali baina at-tin. Asema sahaba, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli baina at-tin wal ma, anaswali katika udongo na maji, anasujudu kwenye udongo, mvua yanyesha, kwa sababu msikiti una makuti, makuti ya mtende. Kwa hiyo hapo sasa wavua viatu vya nini? Na ukija wakaa chini. Lakini sasa tushaweka furushi hizi mabusati katika misikiti, na pia ni jaiz. Tumesoma pale hadithi ile ya nani? Ya Anas bin Malik. Mtume صلى الله عليه wasallam alipokwenda nyumbani kwa nyanya yake Anas, alikuwa amemwandalia chakula, akamwalika Mtume صلى الله عليه wasallam. Mtume صلى الله عليه wasallam akamwambia, simameni niwaswalishe. Anas akaenda akachukua mkeka wao, hasiru, asema hasirin lana qad swadda min tuli ma lubis. Akaenda akachukua mkeka akakunguta kunguta, akamtandikia Mtume صلى الله عليه wasallam, akaswali katika mkeka. Kwa ni jaiz, uwe ni wa zamani au mpya. Sasa kama ikiwa misikiti tayari ishaikuwa furush na hakuna nahi katika sheria kukataza jambo hilo, basi usiingie na viatu katika msikiti huo. La, kama ni chini na watu fiqhi yao watu wanafahamu baina tulabi ilmi mathalan, kwenye udongo tu huko mko shamba, swali na viatu vyako jaiz, ukitaka vua, ukitaka vaa. Nilitolea maelezo sana ili kwa sababu ya jazba ya baadhi ya watu walizokuwa nazo katika jambo la dini, wanapenda sana jazba. Kwa mfahamu hivyo, wasimulieni watu kile unachokijua kwamba si wale jamaa wanaswali na viatu wale kama Wakristo ingia msikitini na viatu wale. Tena pengine hata mlevi kuweza kuzungumza ba wale msikiti ule watu wanaswali na viatu pale, mimi siendi pale, lakini kwa baa kashakunywa huko, ushamkimbiza waje. Haya, pamoja na kwamba dini haifanywi kwa kuangalia matakwa ya watu, lakini pia laangaliwe lile linalofanywa lina maslahi gani, lina maslahi gani. Je, uelewa watu uko vipi? Hadithu nnas ala qadri uqulihim. An Abi Qatada al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli, alikuwa anaswali, wa huwa, na hali ya kuwa yeye, hamilun Umama bint Zainaba binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kumbeba Umama binti wa Zainab, Zainab binti wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali Abi al-As ibn Rabi' ibn Abd Shams, na ni binti wa Abu al-As ibn Rabi' ibn Abi Shams ibn Abd Shams. Fa idha sajada wada'aha, anaposujudu anamweka. Wa idha qama hamalaha, na anaposimama anambeba, anamchukua tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuja kuwaswalisha watu msikitini, mara nyingine amembeba mjukuu wake, mtoto wa binti yake Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aliolewa na bwana mmoja akiitwa Abul As ibn Rabi' ibn Abd Shams, akazaliwa Umama ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alikuwa akiswali naye, amembeba, akitaka kurukuu au kusujudu anamweka, anasujudu au anarukuu, akinyanyuka ambeba tena. Kwa hiyo hili pia linaonyesha jawazi, sio kwamba ni sunna. Wewe uje na kijukuu chako msikitini waswali naye, kwamba nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Hii ni jaiz, lazima mfahamu kwamba hii ni sunna na hili ni jambo jaiz, kuonyesha kwamba ni jambo lenye kujuzu, si haramu. Sasa usije ukaona kwamba kuna sunna kuvaa viatu kwenye kuswali, pia kuna ya kubeba wajukuu. Sasa hili ni jaiz na hili pia ni jaiz, umeelewa? Bali mara nyingine Mtume swalla sallam yuko juu ya mimbar, anakatisha khutba, ateremka, anakwenda kumchukua mjukuu wake Al-Hasan au Al-Husayn, anapanda naye juu kwenye mimbar. Mara nyingine Mtume swalla sallam anawaswalisha watu swala, anarefusha sijida. Vipi? Kumbe mjukuu wake kamdandia mgongoni, amfanya punda au kama vile ng'ombe, kamdandia pale. Sasa aona sitaki nimkatishe starehe yake, mpaka amalize, kiteremka ndo anasema Allahu Akbar. Amethibiti haya yote katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ahadithi, yani ahadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaonyesha hivi kwa wazi hilo. Kwa hiyo hadithi hii ina mafunzo, ukiacha haya mambo mengine tuliyotaja, lakini katika masala ya kifiqhi ni jaiz kumbeba mtoto mdogo katika swala, kumbeba na kumweka muda wa kuwa haikuthibiti, yani hakuna uhakika kwamba ana najisi. Usije ukadhania pengine atakuwa na najisi. La, ukishakuwa na uhakika kwamba ana najisi haitafaa. Lakini kama huna uhakika huo, usijengee dhanna. Ni ruhusa kumchukua, ni jaiz ukambeba ukaswali naye. Kadhalika hadithi hii inatufundisha kitu kimoja, harakati khafifa, harakati ndogo ndogo katika swala za kuweka na kuchukua hazidhuru wala hazibatilishi swala. Na pia inaonyesha husnu khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, tabia njema aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto na kuwafanyia mulatafa watoto wadogo. Hizi ni katika baadhi ya faida zinazopatikana kupitia hadithi hii. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, i'tadilu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'tadilu fi sujud, kuweni katika hali ya kati na kati katika sijda. Kaa katika hali ya kati na kati kiasi cha maumbile yako yalivyo. Usijivute sana mbele huko kwenye kusujudu, wala usije ukajitanua sana, wala usije ukajikunja sana. I'tadilu fi sujud, kuweni kati na kati katika sijda. Wala yabsutu ahadukum dhira'ayhim bisata alkalbi, na wala asizikunjue mmoja wenu dhiraa zake, mikono yake asiikunjue, imbisata alkalbi, kama kujikunjua kwa mbwa. Imbisata alkalbi maana yake kambisati alkalbi, kwa ni masdari ya fiili, yani masdari ya fiili mahdhuf taqdiruhu fatambasitani imbisata alkalbi, kwa itakuwa ni idafatu alkalbi liqasd at-tanfir. Kwa hiyo kinachotakikana katika ile haia na muundo wa kusujudu ni kuwa mwenye kusujudu yuko kati na kati, na anatakiwa asimamishe kongo zake, mikono yake iwe imesimama na asiilaze chini, asitandike. Yani akatandika dhiraa zake akasujudu katikati, atakikana zisimame hizi kongo zake na dhiraa ziwe zimesimama, kwa sababu kuiga mbwa katika hilo, mbwa hutandika mikono yake Inakuwa jambo hilo ni makruh, na ndiyo maana likatajwa kwa ubaya, akapigwa mfano wa mbwa. Kwa hiyo hailingani kwa mtu ambaye Allah tabaraka wa taala amemkirimu na akamfadhilisha kujifananisha na mnyama kama mbwa. Babu wujubi tumaninati fi rukui wasujudi, huu ni mlango wa kupasa au kulazimu kutulizana katika rukuu na sujudi. Tutazisoma hadithi hizo insha Allah baada al-adhan. Babu wujubi tumaninati fi salah, huu ni mlango wa kupasa, yani kulazimu kutulizana katika rukuu na sujudi, sababu inafahamika kwamba at-tumanina, yani kutulizana katika rukuu na sujud, katika itidali vile vile, ni katika nguzo za swala, katika zile nguzo 17 za as-sala, na hizi nazo ni nguzo. Lazima swala iwe na mtulizano. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhala almasjid, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia msikitini, katika msikiti wake almasjid an-Nabawi. Fadakhala rajulun fasalla, akaingia mtu mmoja akaswali. Huyu mtu hapa hakutajwa, lakini aitwa Khallad bin Rafi' al-Ansari al-Khazraji. Khallad anaitwa Khallad, khana lamu mushaddada, baadaye kuna alifu mwisho dali. Khallad ibn Rafi'i, yeye ni mtu wa kabila la Khazraj katika Ansari. Huyu ndio huyo bwana aliingia msikitini. Fadakhala rajulun fasalla, akaingia mtu mmoja akaswali. Thumma jaa, kisha akaja, fasallama ala nabii sallallahu alayhi wasallam, akamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ameingia akaswali haraka haraka, akaja kwa Mtume akamsalimia, assalamu alayka ya Rasulullah. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hakika wewe hujaswali. Nenda kaswali tena, hujaswali wewe. Irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hakika wewe hujaswali. Farajaa fasalla kama salla, akarudi akaswali tena kama alivyoswali, akaswali vile vile. Thumma jaa fasallama ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha akaja akamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala irji' fasalli fa innaka lam tusalli, akamwambia rudi ukaswali, hakika wewe hukuswali. Thalathan, alifanya hivyo mara tatu. Faqal, akasema Khallad ibn Rafi' al-Ansari kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki. Ninaapa kwa yule aliyekutuma wewe kwa haki, na naapa kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Walladhi, wao ni qasamu, walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki. Ma uhsinu ghairahu, siwezi kufanya vizuri isiyokuwa hivyo. Ma uhsinu ghairahu, siwezi kufanya vizuri isiyokuwa hivyo, siwezi tena, ndio hivi, huu ndio uwezo wangu wa swala. Hata ukiniambia mara ngapi rudi kwa swali, nitaswali hivyo hivyo, sijui tena zaidi ya hapo. Ma uhsinu ghairahu, siwezi kufanya vizuri isiyokuwa hivyo. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anamfundisha sasa, idha qumta ila salati fakabbir, utakaposimama kwa ajili ya swala kabbir, sema Allahu akbar. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma kilichokuwa chepesi pamoja na wewe katika Qur'an. Kisha soma Fatiha, soma na chochote chepesi pamoja na wewe. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma kilichokuwa chepesi pamoja na wewe katika Qur'an. Thumma rka, kisha rukuu.
Hatta tatma'inna raki'a, mpaka utulizane hali ya kuwa ni mwenye kurukuu. Kisha rukuu pale tulizana. Inaonekana alikuwa huyu anaswali bila ya tumaanina, alikuwa akifanya haraka. Katika riwaya imekuja ma uhsinu ghairahu fa'allimni, siwezi kufanya vizuri sio kuwa hivyo, basi nifundishe. Kwa niko fa'allimni, basi nifundishe. Qala idha qumta ila as-salati fakabbir thumma qra' ma tayassara ma'aka min al-Qur'an thumma irka' hatta tatma'inna raki'a, kisha rukuu mpaka utulizane hali ya kuwa ni mwenye kurukuu. Thumma irfa', kisha nyanyuka, hatta ta'tadila qa'ima, mpaka ulingane sawa hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Yani unaponyanyuka kwenye itidali, simama unyoke sawa sawa kama ulivyokuwa mara ya kwanza. Isije kawa samia Allahu liman hamida alafu kama umeinama inama huyo ukaenda zako chini. Na wengine wanafanya hivyo kwa ile haraka aliyokuwa nayo. Thumma sujud hatta tatma'inna sajida, kisha sujudi mpaka utulizane sawa hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisa, kisha nyanyuka mpaka utulizane hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hivyo katika swala yako yote. Inaitwaje hadithi hii? Nani anajua? Nataka mtu mmoja aseme, watu wasikie kwamba ni kitu gani kimesemwa. Yaitwaje hadithi hii? Nani ana jawabu? Nyosha kidole, tuchaguliwa kwamba ni wewe, sema. Naam, Kiswahili Kiarabu chake tu. Alhadithu almusii fi salati au hadithu almusii salatahu, hadithi ya mwenye kufanya vibaya katika swala yake, karibu haribu katika swala yake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza vile alivyoviharibu avitengeneze. Haina maana kwamba swala yote ndiyo hii, kuna mambo mengi katika swala. Kwa vile alivyokuwa ameswali vibaya anaviharibu, akaambiwa avitengeneze, na hasa hasa tumaanina. Kuna fawaidi katika hadithi hii. Moja katika faida ni kwamba kuswali bila ya utulivu katika swala, kuswali haraka haraka bila kutulizana katika swala, swala yako inakuwa ni batili, swala inabatilika, hasa inakuwa haisihi. Na ile amri iliyokuja kuamrisha watu kuswali, amri ile utakuwa bado wewe hujaitekeleza, itakuwa lamma yaqdi ma amara, hajatekeleza lile alilomwamrisha Allah. Amri ya aqimu sala hujaitekeleza. Kwa hiyo la tabra'u biha dhimma, dhimma haitakasiki, bado utakuwa una deni na kuhakikisha uswali. Kwa hiyo utalazimika wewe uirudie swala. Na hadithi pia inaonyesha takbira ya ihram kuwa ni wajib na ni nguzo, swala haitasihi bila kuleta takbiratul ihram. Kadhalika kuna uwajibu wa kusoma ma tayassara min alquran, na Fatiha inaainika ni wajibu kama itakapokuja katika mlango unaofuatia hapo. Hadithi inasema la salata liman lam yaqra bi ummi alquran. Kwa hiyo au la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Kwa hiyo hadithi hii itachanganywa na ahadithi nyingine, zitapatikana nguzo hapo ndani na wajibat na mustahabbat. Si sawa sawa katika baadhi ya tawaifu wanaitumia hadithi hii tu katika kuthibitisha yale yao wanayotaka. Mbona hapa hakuna kunyanyua mikono? Inaonyesha kwamba haiko. Kufunga mikono, kuweka mikono pia hakuna. Lakini ukitazama tashahudi pia hakuna. Hakuna salamu hapa. Na zote ni katika nguzo za as-sala. Babu alqiraati fi salati, huu ni mlango wa kisomo katika swala. An Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, tumepokewa kutoka kwa Ubada bin Samit radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitabi, hana swala Yule ambaye hakusoma Fatihatul Kitab, yani hakusoma suratul Fatiha. Kama hukusoma suratul Fatiha hakuna swala, la salata mujzia, hakuna swala yenye kutosheleza hapo. Ana Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi ar-rak'atayn al-ulayayn, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anasoma katika rakaa mbili za mwanzo min salati dhuhuri, katika swala ya dhuhuri, bi fatihatil kitabi wa suratayn, anasoma fatihatul kitabi, yani suratul Fatiha na sura mbili. Yutawilu fil ula, alikuwa anarefusha katika ile rakaa ya kwanza, wa yuqassiru fi thaniya, na alikuwa akifupisha katika rakaa ya pili. Wa yusmi'u al-ayata ahyanan, na alikuwa akisikizisha aya baadhi ya nyakati, yani yajharu biha, anadhihirisha baadhi ya aya mpaka wanasikia walioko nyuma. Ahyanan, yani baadhi ya nyakati, si kila wakati. Wakana yaqra'u fil asri bi fatihati alkitabi wa suratayn, na alikuwa anasoma katika swala la asri surati al-Fatiha, fatihatul kitabi na sura mbili. Yutawilu fil ula wa yuqassiru fi thaniya, anarefusha katika raka ya kwanza na anafupisha katika raka ya pili. Wa fi rak'atayn al-ukhrayayn bi ummi al-kitab, katika baadhi ya nusakhi imekuja hivyo, nyingine hakuna. Na katika rakaa mbili za mwisho anasoma ummul kitab, yani surati al-Fatiha. Wa kana yutawilu fi rak'ati al-ula min salati as-subhi, na alikuwa akirefusha katika raka ya kwanza ya salati as-subhi. Wa yuqassiru fi thaniya, na akifupisha katika raka ya pili. Wa fi rak'atayn al-akhiratayn bi ummi al-kitab, na katika rakaa mbili za mwisho alikuwa anasoma ummul kitab. Katika baadhi ya nusakh ya mne. An Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil maghrib bit-tur. Yapokewa kwa Jubair ibn Mut'im ibn Adi al-Qurashi radhiyallahu anhu wa ardah. Huyu bwana alikamatwa mateka huyo, akaletwa msikitini pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfungia pale msikitini katika asra Badri, wale mateka wa Badri. Sasa wakati alipokuwa bado katika niteka na hajasilimu, yuko msikitini, akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasoma sura Tur, bado alipokuwa ni kafir. Tulisoma maelezo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Akasoma zile aya, akasoma mpaka asema kada qalbi an yatir, hatta kada qalbi an yatir, mpaka ulikurubia ule moyo wangu kutoka kuruka. Maneno mazito nilikuwa nikiyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, surati Tur. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma katika salatul maghrib surati Tur. عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر, kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa katika safari, walikuwa safarini. Fasalla al-ishaa al-akhira, akaiswali ishaa al-akhira, salla al-ishaa al-akhira, akaiswali sala ya ishaa al-akhira ile ya mwisho. Faqara fi ihda ar-rak'atayn, yani hii ishaa tunayojua sisi, akasoma katika moja ya rakaa mbili, watini wazaitun, akasoma sura hii watini wazaitun. Fama sami'tu ahadan ahsana sautan au qira'atan minhu, sijawahi kusikia mtu yoyote aliyekuwa mzuri zaidi kwa sauti au mzuri zaidi kwa qiraa kuliko yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariya, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mtu mmoja katika kikosi cha jeshi. Saria ni kile kikosi ambacho kinaagizwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hayupo, akiwepo inaitwa ghazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghazawat katika uhai wake zilipatikana ghazawati 27, yani vita alivyohudhuria yeye, na vile ambavyo hakuhudhuria alituma vikosi saraya ilikuwa ni 47. 47. Kwa hiyo ilikuwa ni saria. Kwa hiyo alimtuma, alimpeleka mtu mmoja kwenye kikosi, fakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, alikuwa anawasomea wale wenzake katika swala zao. Fayakhtimu biqul huwallahu ahad, anahitimisha kwa qul huwallahu ahad. Atasoma sura akishaimaliza, alafu asoma qul huwallahu ahad ndio rukuu. Falamma raja'u Waliporudi, dhakaru dhalika lirasulillahi sallallahu alaihi wasallama, walilitaja hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, yule bwana uliyemtuma akawa ni kiongozi wetu, yeye alikuwa afanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wale masahaba, saluhu, muulizeni, li ayi shay'in yasna'u dhalika, ni kwa nini anafanya hivyo, ni kwa jambo gani anafanya hivyo. Saluhu, muulizeni, li ayi shay'in, ni kwa jambo gani, yasna'u dhalika, analifanya hivyo, kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Fasaluhu, wakamuuliza. Faqal, akasema, innaha sifatu rrahmani azza wa jalla, hakika hiyo qul huwa Allahu ahad, sura hiyo ni sifa ya Arrahman, hali ya kuwa ni mwenye kushinda, hali ya kuwa ni mwenye kutukuka. Ndio maana ya azza wa jalla. Azza ay hala kaunihi azza wa hala kaunihi jalla, hali ya kuwa ni mwenye kushinda na hali ya kuwa ni mwenye kutukuka. Fa ana uhibbu an aqra biha, mimi napenda kuisoma. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, akhbiruhu, mpeni habari, anna Allah ta'ala yuhibbu, kwamba Allah ta'ala hali ya kuwa ametukuka, ay hala kaunihi ta'ala, hali ya kuwa ametukuka, yuhibbuhu, anampenda, kwamba Allah naye subhanahu wa ta'ala kwa sababu hiyo anampenda. An Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li Muadh, imepokewa kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Muadh, falaula sallaita bisabbih isma rabbikal a'la, kwa nini usingewaswalisha kwa sabbih isma rabbikal a'la washamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha, kwa nini usingewaswalisha kwa sura hizi sabbih isma rabbikal a'la na washamsi wa duhaha na wal layli idha yaghsha, kwa nini usiwaswalishe kwa sura hizo? Fa innahu, hakika hali wa shani, fa innahu, hakika hali wa shani, au hakika mambo yalivyo, yusalli waraaka alkabiru, wanaswali, anaswali nyuma yako mtu mzima, wadhaifu, na mnyonge. Mdhaifu mnyonge, kwa maana kwa sababu ya nguvu zake, kwa sababu ya utoto, au kwa sababu ya maradhi, au kwa sababu nyingineyo. Wa dhul haja, na mwenye haja. Wanaswali nyuma yako watu wa namna hiyo. Kuna watu wa masokoni, kuna watu wa maofisini na kazi zao, wao katika haja, wengine huko hospitali wana wagonjwa wao. Sasa warefusha ile swali ndefu, unawatia dhiki hawa. Na haya ni mashtaka yalipelekwa kwa sababu Muadh bin Jabal alikuwa ni imamu kwa Bani Salima, kwa jamaa zake, na alikuwa ni mtu ana hirs, anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria, alafu anarudi kwa jamaa zake na kwenda kuwaswalisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshauri jambo hili na akamuelekeza hivyo radhiyallahu ta'ala anhu. Babu tarki aljahri bismillahir rahmanir rahim. Huu ni mlango wa kuacha kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Aba Bakr wa Umar, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakr na Umar kanu yaftatihuna as-salah, walikuwa wakiifungua swala bilhamdulillahi rabbil alamin, kwa kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, usikia alhamdulillahi rabbil alamin inaanza, kwa maana kwamba alikuwa hadhihirishi bismillah Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar na Umar. Anaeleza maneno haya ni Anas ibn Malik. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman, nasema nimeswali pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakr na Umar na Uthman, falam asma' ahadan minhum, sijamsikia yoyote katika wao yaqra'u bismillahir rahmanir rahim, sijamsikia yoyote katika wao akianza swala yake naanza kusoma hivyo. Walimuslim sallaitu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na ana Muslim katika riwaya nyingine nimeswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr wa Umara wa Uthmana, na Abu Bakr na Umar na Uthman, fakanu yastaftihuna as-salah, walikuwa wanaanza swala Bilhamdulillahi rabbil alamin. Riwaya Muslim iko hivi, la yadhkuruna, hawahitaji bismillahir rahmanir rahim fi awwali qira'atin wala fi akhiriha, mwanzo wa qiraa wala mwisho wake. Lakini wanasema hii lafdhi hili ni shadh, ilikuwa ikitajwa lakini sirran, kwa akisoma sirran, si kwa kudhihirisha. Wallahu ta'ala a'lam. Kama leo 7